Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Oga Obinna si mwenye furaha sana hivi leo baada ya kujitokeza for the first time na kuzungumzia ishu ambayo imemkera sana na ishu ambayo imesababishwa na Maureen Waititu, ikiwemo Jennifer Hudson na pia Mufasa, ambao wanafanya wanaume kuweza kufanya the unthinkable. Kama Obinna aliweza kudokeza kwamba hawa wanawake ndio pia waliweza kumfanya yeye ku have surgery. Tusikize hapa kabla tuweze kuendelea.
What's up, everybody? Oh God, the top. Recovery mode still on. My eyes are still recovering. However, I have a bone of contention to pick with women. I've had it up to here. In fact, I've had it up to here, here, here. I'm tired. Women, I'm tired, and I will say it, and I will not be afraid to say it. Especially Kenyan women. And also, starting with Jennifer Hudson and Maureen Waititu. Yes, you too. I'm tired of all the time I go online. I'm on TikTok. Yeah. I go on YouTube. Yeah. I go on Facebook. Yeah.
Jinsi ambavyo umeweza kusikia, Oga Obinna hapa ni mwenye ghadhabu sana, na amesema kwamba hawa wanawake amewablock na hataki stori na kwao, na wakimtext na blue tick kwa sababu hawezi tolerate wanawake wa sampuli kama hiyo.
Instagram. I'm tired. Let me hear that thing one more time. One more time. I block you. Their cheerleader is Maureen Waititu. And all this started on the Jennifer Hudson show. As if the rest of us, okay, where do you want the rest of us men to go? No, let's talk about it. Where do you want the rest of us to go? I just had eye surgery the other day. Do you think I was doing the eye surgery for me? It's for you. I wanted my eyes to look like the ones. So now see. Oh man. But the threat is viable. I see one more video from any woman, I block you. In fact, I've already blocked Maureen Waititu and then Jennifer Hudson, blocked you. And Mufasa, you better stay in your country, because if you come here, you will have me to, I'll be scar. Don't like this. Where do you want the rest of us to go? You've taken everybody. All the women, you see every fine girl. Yeah. Obinna, Oga the top, that's Mufasa. Oh man. Yeah, I know it doesn't sound right. It's fine. I get the point, but it's too much now, guys. It's enough now. Let's move in. Let's even go back to Khaby Lame then. Let's go back to, at least. Can you put your tongue back in your mouth, young girl? Wipe that saliva off your nonsense.
Na hii video ya Oga Obinna iliweza kuchangamkiwa pale kwenye comment section, ikiwemo Maureen Waititu ambaye alinamena kumwandikia "Eye surgery no, umetoka kulia, haha, pole basi," na ikamfanya Oga Obinna kuweza kurespond na kusema, "Maureen Waititu, ha, we kwenda na Mufasa wako." Na mwingine ambaye aliweza comment ni Jackie Matubia, alienda mena kumwambia, "That's why you went for surgery, but walikosea color ya macho." Na kuna huyu pia anaitwa Ayama Dasa alisema, "Hao watu kwa portrait sio nyinyi, haki uko na nyumba yenyewe, kwani uko kwa nyumba yenyewe Obinna?" Na Obinna akamjibu na kumwambia, "Niko kwa nyumba yako, kwani unioni hapo?" Na pia kuna huyu anaitwa AC Kagure, Aaron Pierre, that's Mufasa, we can't help it though. Na kuna huyu pia anaitwa Dollar Kids alisema sema ikutoke mzee. Na huyu mwingine anaitwa Kim the Pharmacist, umejaribu Telegram hukutaja, juu umetaja social media zingine zote ukaacha Telegram. Thelma Bell akasema sasa makosa ni yetu kweli, talk of aesthetics. Na kuna huyu anaitwa Fancy Mary, osha uso kwanza yawa, umeamka na hasira.